Moja kwa moja kama ilivyo ada na kawaida, tunakujia kutoka mojawapo ya hoteli inayofahamika kama Pride Inn. Pride Inn iko katika maeneo ya Diani katika kaunti ya Kwale. Ni moja kati ya hoteli yenye mvuto aina yake. Ni hoteli ambayo unaweza kuja ukaweza kujinafasi, na hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji, nikujuze tu tuko nao wasanii ama nizungumzie msanii, kwa sababu tunaenda kupiga mdahalo naye tuweze kuzungumza mengi zaidi kuhusu safari yake ya kimziki. Na hii leo kaa kitako hapo ulipo ili ukaweze kuandamana nasi. Karibu sana katika makao yetu ya kipindi cha Talanta na Sanaa hapa Pride Inn.
Asante sana.
Yes, kwanza pengine utueleze tu kwa haraka haraka unajisikiaje kuwa maeneo haya?
Mimi najisikia niko sawa, niko fiti.
Yes.
Hii place iko poa sana, iko welcoming, environment iko chilled vizuri.
Naam.
Kila kitu iko sawa tu.
Mziki unakupelekaje?
Mziki iko poa, inanipeleka fiti though kuna times mla lazima uskip skip kidogo.
Okay.
But mziki iko poa tu, inaenda poa.
Sawa sawa. Unafanya mziki aina gani hasa?
Mimi nafanya drills na nafanya gengeton.
Okay. So wewe ni mtu wa drills na gengeton.
Drills na gengeton.
Nasikia kuna watu wanasema kuwa gengeton ni mziki wa msimu. Ni kweli ama?
Au wenye wanasema hivyo nadhani ni wale hawaja dig deep kwa gengeton, wajue gengeton ni nini.
Okay.
So like any other person anajua, like kama mtu wa reggae anajua reggae ni kuna information fulani inasaidia mahali fulani, pia gengeton iko na vitu zake tu za ndani.
Okay. Kabla tuweze kukujua jina, kabla tuweze kukufahamu sana, nataka nikupatie fursa ya haraka haraka uweze kutumikia kamera nambari 1 ambayo ndio ya kwako, na uweze kutupatia burudani kidogo kuhusu kazi yako ambayo ile kazi ambayo unahisi kuwa hii kazi ni nzito, hii kazi ni naipenda sana. Utupatie some lines kidogo alafu tuingie katika majina yako sasa.
Yo, it's your boy Skin Kid. Nitakupatia hii piece. Kabebwe kaende shikisha ndani ya yesto bila unenge mandaru na mapeng okondede leta mbogi wachana na mamende. Tutastopia hapo kidogo.
Okay. Umekuwa ukifanya huu muziki kutoka lini?
Mziki nimefanya toka ilikuwa 2016.
2016. Okay.
2016.
Sawa sawa, niruhusu nizungumze mtazamaji alafu tuje tuweze kujua. Mpenzi mtazamaji, tuko naye msanii ambaye ametujuza kuwa anafanya muziki aina drill pamoja na gengeton, na nataka nimpatie fursa uweze kumjua mwanamuziki huyu ni nani na amekuwa akifanya muziki huu maeneo gani, na atatueleza kuwa safari yake ya kimuziki imekuwaje, na kupatia fursa uweze kujitambulisha majina yako ya kisanaa na majina yako ambayo taifa la Kenya linakutambua nayo kupitia kitambulisho.
Kwa majina ya kitambulisho naitwa Jacob Aluoch Oginga. Na ya usanii naitwa Skin Kid.
Okay.
Kila platform unanipata Skin Kid Official everywhere.
Kwa nini ukaamua kujiita Skin Kid?
Hiyo jina actually nilipatiwa high school. Mimi ndo nilikuwaga student mweusi kwa hiyo class. So nilikuwa naitwa Black Skin Kid.
Okay.
Sasa ndo vile usanii iliingia niliona nitoe hiyo black. Sasa black kila mtu ni black, wase wengi ni black, so nikajiita tu Skin Kid.
Okay. Na response ya kimziki kwa mashabiki wako imekuwaje toka uweze kuanza?
Mafans wangu wananisupport poa sana.
Okay.
Wana love music yangu, though saa zingine na let down kidogo juu ya kazi na chill kidogo, but response iko fiti tu.
Okay. Yes, kwa sababu umezungumzia swala zima la kazi ama ajira, nataka tuweze kuanza kwa mtindo tofauti kidogo. Tumtambue Skin Kid ni nani mpaka tunapozungumzia masuala ya kitaaluma kabla ya kuweza kuingia katika muziki.
Skin Kid ni mwalimu wa dance. Wazungu wanasema choreographer. Mi ni choreographer na mimi pia ni artist at the same time.
Okay.
Na mimi pia ni video editor.
Oh.
So nafanya vitu tatu at once.
Okay. Kweli, pengine nikwambie tu kongole kwa sababu tunatambua tunaishi kwenye nchi ambayo inahitaji kitu kinaitwa flexibility, yani uwe na uwezo wa kufanya vitu vingi wakati mmoja. Yes. Na hiyo kazi yako ya dance, kwa sababu pia sisi ni wakereketo na tunajua madansa ni wasanii kama sanaa nyingine. Pengine ni kipiga darubini, kipindi cha Talanta na Sanaa kilipata fursa ya kuweza kutembea kwa moja kati ya densi kule maeneo ya Mombasa, pale Mwembe Tayari pale juu, kwa dance moja inafahamika kama Dance 45, na kwa kweli tulipokea mapokezi kabambe. Dance ambayo unaizungumzia wewe iko wapi ama klasi zako unazifanyia wapi hasa?
Classes zangu, tuko na shule inaitwa Diani Dance Academy. Iko Mama Elena Orphanage Ukunda branch. Yenye iko hapa Diani.
Okay. Na pengine unatumia utaratibu gani hasa katika kuchukua watu, kwa sababu tukizungumzia Mama Elena tunajua ni moja kati ya sehemu ambayo inahifadhi watoto. Kuna watoto wengi tu pale. Je, katika klasi yako kunaruhusiwa watoto kutoka nje ama una deal tu na wale ambao wako pale, na registration ni vipi hasa?
Kwa klasi yetu tunachukua mtu yoyote. Na registration ni free, tunafundisha free. So mtu yoyote anafeel anataka kudansa ama atakujua kudansa anakuja tu.
Okay. Sasa mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunakupatia fursa ama tunampatia fursa Skinkidd ambaye tuko naye aweze kukueleza ni vipi ambavyo unaweza kumfikia endapo unahitaji kufika pale katika dance class zake ambazo ako nazo, ili ukaweze kunufaika ama kuikuza talanta ambayo uko nayo. Skinkidd ni nani? Amekulia wapi? Amezaliwa wapi? Na imekuwaje kuwaje ukajipata kwenye game ya muziki?
Skinkidd ni kijana mmoja alizaliwa Kisumu. Mimi nimezaliwa Kisumu hapo hivyo place inaitwa Mamboleo. Na usanii vile nilianza hiyo 2016 ilinipata kama niko Mombasa, niko hapo Likoni. Likoni. So nilitoka Kisumu nikakuja Likoni nikiwa niko form 2. Form 2. Sasa vile nilikuja huku juu ya basketball. So nikakaa hapo hivyo, so hiyo influence ya mabeshte zangu nini nini, nikivibe vibe nayo akasema, "Hey, mazee unaweza imba," ndo nikaingia deep sasa kwa usanii sasa.
Okay. Pengine nikirudi tu katika maisha yako ya udogoni, ukiwa ndio unakuwa, unajua kule shule watu wanaulizwa, "When you grow up unataka kuwa nani? Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?" Wewe ulikuwa wakati unaulizwa swali hilo, jibu lako lilikuwa lipi?
Mimi kitu cha kwanza mimi nilikuwa nataka kuwa doctor.
Okay, daktari.
Lakini hiyo nilifosiwa niseme nataka kuwa doctor, nifanye nikakuwa doctor.
Yako ilikuwa ni gani? Yako ile yako kutoka kwa moyo.
Mimi nilikuwa sina option.
Popote kambi.
Nilikuwa sina option juu masomo ni ngumu bana. Ilinilemeaga kidogo lakini hiyo doctor ilibidi tu.
Okay. Na baada ya kumaliza ulielekea wapi pengine?
After sasa kumaliza form 4 ndo niliamua ku like ilikuwa kama dance walk. So nilikuwa naenda places different nikifundisha fundisha tu for free. So ndo hiyo kufundisha fundisha hivyo ndo nikabase hapa Diani. Ndo nikafundisha, nilifundisha kuna certain institution inaitwa Kusini Art Center. Ilikuwa hapo hivyo Mwabungo. So vile nilifundisha hapo hivyo ndo wasee walinikaribisha poa. So nikaona haina haja tena niendelee kutembea tembea. Ni base tu na place moja. Ndo nishike watu most, ndo tukabase hapa hivi, ndo tukatengeneza hiyo shule.
Okay. Na pengine tu tunataka uweze kutupatia picha kamili, utueleze kuwa kilele cha kudansi ama kilele cha kusakata densi ni kipi hasa kwa msanii ambaye ni msanii ambaye anasakata densi? Tukizungumza hivyo, najaribu kusema hivyo kwa sababu tunaweza sema mwanamuziki pengine ni kupata show kubwa kubwa kule, mchezaji soka pengine ana ndoto ya kuenda ughaibuni akacheze soka akalipwe vizuri, vitu kama hivyo. Je, kuna mwanafunzi ama kuna watu ambao ushawashika mkono na wamefika wapi hasa katika sanaa ya densi?
Kuna wengine nilikuwa nafundisha Nairobi. Which namshukuru Mungu sahii ako, kuna mmoja ako Dubai. Kuna mwingine anafundisha Texas. Na kuna mwingine amebaki Nairobi but ako Sarakasi.
Okay. Sawa sawa. Na tumesikia pia ukizungumzia taaluma ama talanta moja ya kucheza basketball, ambapo hilo jina kwa mchezo wa vikapu kwa lugha ya Kiswahili. Yes, kwa linanipiga chenga kidogo. Yes, kwa sababu kwenye gallery ambayo niko nayo leo kuna watu ambao mchezo wa basketball ni moja kati ya mchezo ambao wanaokumbatia zaidi. Ukipata free time yako huo unajihusisha na mchezo huo ama umeingia kwenye kutrain watu wa kusakata densi na kupiga mziki, sanaa hiyo umeachilia?
Kama tuseme kuna time huwa naeka time ya kila kitu. Kuna time ya job, kuna time ya dance class, na kuna time pia kama niko home nimetulia, nimeboeka, kama angalia movie nimemaliza, kuna movie ingine. Tunakuwaga na half court ya basketball hapo nyuma, so na try try kidogo, haiwezi potea.
Kweli, kweli. Ulianzia wapi mziki baada ya kuwa uko pale shule Umeingia katika dance dance. Yani ilikuwaje baada ya wenzako wamekwambia unaweza kuimba? Ulianzia wapi? Kwa sababu unajua kila kitu lazima ukuwe na foundation. Kuna watu wanaanzia katika kutoa covers, kuna wengine wanaanzia tu kuandika na kuingia studio kutoa ngoma zao. SKINIDD alianzia wapi?
Mimi nilikuwaga mimi ndo nilikuwa sasa naitwaga kuja hizi time za talent shows. So hapo ndo nilianza kuperform. Na performance yangu ya kwanza, like niliona wasee, yani watu wamebambika yani. So ile ndo ilinipush sana, na sasa vile nilimaliza form 4, niliingia tu direct kwa studio. Nikarecord ngoma yangu ya kwanza, of which hiyo ngoma ya kwanza nilikuwa nimeandika shule. So after kuirecord na kuiachilia, wasee wakaipenda, so nikaona acha tu ni give in society vile nataka.
Okay. Nataka niweze kuenda madukani kidogo, alafu tuzame, alafu tukirejea niko na maswala tata kadhaa nataka tuweze kuyazungumzia. Nataka tuweze kuzungumzia swala la uhusiano wako na maproducer ambao umefanya nao kazi, swala la wasanii ambao umehusiana nao, kwa sababu tunatambua kuwa kuna kazi umefanya na Peter Talips. So tutakuwa tunazungumzia vitu kama hivyo. Tutaangalia pia swala zima la mahusiano, kwa sababu najua unapokuwa kwenye hizi screen ambazo ziko hapa nyingi, lazima mabinti pia wanakuwa na mentality fulani. Tunataka kujua kama SKINIDD ako soko ama hayuko soko. Kwa hiyo niruhusu tuweze kuzama, alafu tukirejea tutakuwa tunazungumzia zaidi.
Be looking on my lover, find a couple of sources, so shit, they go lose my mind. Strolling on my block, I see my little fuck around, they be struggling to catch my vibe. You got the juice, you got the fluid, come on over, take it cover, get the booze. What's your name, shorty, you make me lose. Strolling on my mound, desire to get to you. I know I'm messing right now, ayy. Don't mind, ever right back home, ayy. The way you glow.